BMG pamoja daima.
Karibu tena BMGTV. Tuianze pamoja safari yetu ya kung'amua maeneo muhimu unapokuwa safarini kwa kutumia usafiri wa barabarani. Safari yetu inaanzia wilaya Manyoni mkoani Singida hadi wilaya Kwimba mkoani Mwanza. Naitwa GB Pazo. Na huu ndo mwonekano wa stendi ya mabasi Ibinzamata hapa wilayani Manyoni. Baada ya kutoka Manyoni, kituo kinachofuata ni stendi ya mabasi Misuna ambayo ipo katika manispaa ya Singida. Ujenzi wake ulianza mwaka 2016 na rasmi ulianza kutoa huduma mwaka 2017 ikiwa ni ufadhili kutoka Benki ya Dunia. Ukitoka stendi ya Singida kuna dakika 10 za kula na kuchimba dawa, ambapo kama unatumia usafiri wa basi, basi dereva ataelekea eneo ambalo anaona linafaa. Ingawa kilio cha wengi ama abiria wengi ni gharama kubwa za vyakula katika maeneo ambayo madereva wengi wa mabasi huwa wanaelekea kwa ajili ya abiria kuchimba dawa na kupata chakula, huku wengi wakisema dakika 10 hazitoshi. Una maoni gani kuhusiana na hilo? Baada ya kutoka hapa sasa safari inaendelea hadi Ikungi. Kwa bahati mbaya picha za Ikungi sikuzipata vyema, kausingizi kalinipitia. Tukitoka Ikungi tunapita katika eneo hili la Sekenke ama milima hii ya Sekenke katika wilaya hii ya Iramba. Bado tuko mkoani Singida. Kwa waliowahi kupita eneo hili kabla ya kuwekwa lami, naamini wana simulizi nzuri ambazo pengine hawajawahi kuzisahau. Hivyo ningependa niwakaribishe ili watusimulie kwa pamoja kuhusiana na eneo hili la Sekenke. Wakipita hapa wanakumbuka nini? Maoni yao ni muhimu sana kwenye eneo la comment hapo chini. Baada ya kutoka Sekenke sasa tunaingia Shelui wilayani Iramba. Hapa ni maarufu zaidi kwa uzalishaji wa mafuta safi ya alizeti ambayo wengi wanasema yamechujwa vyema bila kuchakachuliwa. Nzuri zaidi yanauzwa na akina mama wajasiriamali, hivyo ukipita hapa ni vyema ukawaunga mkono akina mama hawa. Safari yetu inaendelea baada ya kuwa tumetoka Shelui na sasa tunaingia Igunga, ni katika mkoa huu wa Tabora, na huu ndio mwonekano wa stendi hii hapa Igunga. Baada ya Igunga tunaingia stendi ya Nzega. Karibu kuangazia pia mwonekano wa stendi hii ya Nzega.
Na sasa ni katika eneo la Mizani Tinde, ni katika wilaya ya Shinyanga. Baada ya Tinde tunawasili katika stendi ya mabasi mjini Shinyanga. Safari yetu ikielekea ukingoni, kituo kinachofuata sasa ni Maganzo katika wilaya ya Kishapu, bado ni mkoani Shinyanga. Kishapu ama hapa Maganzo kuna ardhi ambayo ina neema kubwa ya utajiri wa madini ya almasi. Hata ule mgodi mkubwa wa Mwadui unapatikana hapa. Baada ya Maganzo, tamati yetu ni katika eneo la Hungumalwa, ni katika wilaya ya Kwimba mkoani Mwanza. Kwa leo tuishie hapa, nakaribisha maoni yako kupitia eneo la comment. Naitwa GB Pazo na hii ni BMG TV.